Umetoka wapi? Fozi. Sinaongea na wewe?
Nilikuwa nimemsindikiza rafiki yangu alikuja kuniona.
Okay. Kwa hiyo rafiki yako ndo muhimu kuliko mimi.
Hapana, lakini nisingeweza kumwacha, unajua nilitaka nihakikishe kabisa kwamba amepata usafiri kisha mimi ndo nitoke.
Hivi Fozi, unajua sasa hivi ni saa ngapi?
Sasa hivi najua ni usiku lakini sasa nikifanyaje Loreen na mtu
Na unajua mimi nimerudi saa ngapi hapa nyumbani?
Hapana.
Ah, hujui. Yaani hujui Fozi, hujui nakufikiri. Hivi unanichukuliaje mimi? Yaani unanionaje?
Unajua Loreen.
Ah ah, usiniambie unajua. Yaani katika siku zote leo umenikwaza. Wewe si uliniahidi utanipitia kazini?
Ndio, lakini sikufanya hivyo kwa sababu gari ilikuwa haiko sawa.
Kwa hiyo sasa hivi kisingizio ni gari.
Sasa ningefanyaje? Gari ilikuwa haiko sawa Loreen.
Niache. Sitaki kabisa. Hivi unanichukuliaje wewe?
Unajua Loreen.
Ah ah.
Ngoja nikwambie.
Subiri.
Ngoja nikwambie kitu mke wangu.
Unakuuliza unanichukuliaje?
Unajua sasa nisingeweza kumwacha pale mpaka nihakikishe kabisa anapata usafiri ndio mimi niweze kuondoka.
Sasa hivi unanidharau eh?
Sio kukudharau, mimi sinakwambia ukweli lakini
Niache.
Lakini nilikuwa nimepitia pale, nimepitia sehemu nikakuchukulia sawa. Nimeweka kwenye friji hapo.
Sitaki zawadi yako, umenikwaza. Yaani umenikwaza. Hivi una Fozi.
Sawa basi jamani, Loreen, mbona unakuwa hivyo? Nisikilize basi hapo unielewe. Nikuletea zawadi iko kwenye friji.
Toka hapa.
Wewe unapendaga kununa wewe.
Bwana unanikwaza. Yaani sijui kwa nini una
Basi basi basi.
Yaani mtu tu unamthamini mgeni kuliko hata mimi.
Basi Loreen.
Hiyo zawadi gani?
Nitakuonyesha kesho asubuhi.
Nionyeshe sasa hivi, sitaki mimi kesho.
Asubuhi mapema na kuonyesha zawadi yako, utaipenda sana.
Sitaki mimi bana. Yaani ukiona unanikoseaga unaanza kunijinania.
Unajua zawadi gani nimekuletea? Utafurahi kesho.
Zawadi gani?
Unaoipenda.
Unafuzi ujue unanikwaza. Hivi kwa nini unikoseaga ndo unaanza kuniletea vizawadi?
Sasa ndio maana nikachelewa. Ni kwa sababu nilikuwa nikasema lazima nimpelekee zawadi.
Okay, tukubaliane kwamba wewe mwenyewe unajichagulia adhabu. Kwa hiyo nikikupa adhabu unakubali.
Zawadi adhabu nitachagua asubuhi.
Sitaki asubuhi. Yaani unikwaze leo uchague adhabu asubuhi jamani.
Sasa asubuhi, yani basi usinipikie adhabu yangu.
Kukupikia hapana. Nitakukondesha mtoto wa watu. Yaani sasa hivi adhabu kila asubuhi mimi sipiki chai, sikuandai. Wewe ndo unaniandaa mimi. Hiyo ndo adhabu.
Sawa. Hamna shida.
Sawa, kama ndio hivyo.
Hamna shida. Sasa kwanza tatizo liko wapi? Ukisema hivi. Tatizo liko wapi?
Hamna tatizo.
Baby wewe ukiniumiza utaniumbua, wewe ambao mwezi wamulika usiku, umenipa kila kizuri chako, nakupenda nakukunda, eh, mimi nawe tunaendana, my baby, mimi nawe tunafanana.
Yaani wewe kuniweka kuniambia utanipitia kazini hujanipitia.
Unajua gari kuna wakati iliharibika, kwa hiyo hata mimi sikuweza kutoka na gari.
Wewe, Zushu ushaanza michezo yako huko, ushaanza kupata wanawake huko. Unasingizia kwamba ulimsindikiza mgeni.
Amna bosi, unajuaga mimi sinaga mambo mengi. Eh? Si ndio?
Force, force, force. Peleka FOLOMINA kwa Mulumbin. Force, force, force. Peleka FOLOMINA kwenye kona ya nyumba. Peleka FOLOMINA kwa Mulumbin. Force, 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 force. Peleka FOLOMINA kwenye kona ya nyumba. Peleka FOLOMINA kwa Mulumbin. Force, force, force.
Yaani kiukweli mke wangu, kuna kitu hakijanifurahisha kabisa kazini kwenu pale. Yaani sijafurahishwa kabisa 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 na utaratibu wenu wa kazi pale. Yaani hapana. Zile ni dharau. Hamwezi mkaishi vile. Sababu kuna muda unaona kabisa ni kama mtu unadhalilika tu. Yaani hamna hata ampeane hata favor. Sawa, mtu anaweza akakosea. Lakini sasa ndo yani una mtu unamshautia kama mtoto mdogo unamkarikia. What for? Huh?
Kwa nini unasema hivyo?
Mnadhalilika sana. Kwa nini mnaishi vile? Huh? Yaani mtu mzima anafokewa kama mtoto mdogo kwa sababu gani? Eh?
Yaani sijui hata nikwambieje mume wangu, hata mimi mwenyewe sielewi. Na sio kana kwamba mimi napenda yale maisha. Yaani sasa hivi tu imetokea bosi kabadilika, ndo amekuwa hivyo.
Ah, sikia. Mi naona kuna haja ya kuongea. Hebu tuingie ndani hapo tuzungumze vizuri. Sawa?
Sawa mume wangu.
Eh. Shuka hapo tu tuongee vizuri ndani hapo. Nikufungulia? Mimi hata sijafurahishwa na kile kitendo pale. Yaani sijafurahishwa kabisa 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 kabisa. Kiukweli. Kwa sababu kwa kitu ambacho nilikiona inanipa kumbukumbu ya ile siku ambayo nilikwambia kwamba hii kazi mimi sifurahishwi nayo.
Wewe acha tu mume wangu. Yaani yale ndio maisha yetu ya kazini. Yaani sasa hivi bosi kabadilika, kabadilika, sio kama zamani.
Ila mimi nahisi kuna kitu kinaendelea kati ya bosi na Nadia. Sio bure.
Kwa hiyo bosi maana yake anakuona wewe na mbona inaonekana kama sasa wewe ndio unayefanya kazi nyingi huko kwenye kampuni. Maana yake kila kwenye sekta nakuona, kila sekta nakuona wewe. Lakini kwa hichi ambacho nimekiona pale, hii kazi haikufai.
Sasa mume wangu, nadhani mimi nitafanyaje?
Hamna, hii kazi haikufai mke wangu. Nisikilize mimi. Sawa? Nisikilize mimi kwa sababu mimi najua unaweza ukaacha kazi ile pena ukapata kazi nyingine na mimi nitalisimamia ili vilivyo.
Sawa, lakini sasa ndio upambane. Mimi sipendi kukaa nyumbani mimi.
Hata usijali. Sawa?
Sawa.
Usijali. Hebu fanya mpango wa chakula maana unajua njaa inauma afu umechoka. Inabidi tupumzike. Sawa? Andaa chakula mke wangu.
Mume wangu, karibu chakula.
Umenipikia nini leo hiki? Naona
Chakula chako unachokipenda.
vitu fulani hivi. Vitu fulani hivi ambavyo sijawahi kuviona hivi unajua. Wacha nionje. Umenipikia nini leo mchumba? Hivi noma.
Chakula fulani hivi.
Yaani kikiangalia naona kama vitu fulani hivi ambavyo sijawahi kuviona unajua hivi. Hujawahi kunipikia kabisa vitu kama hivi.
Yaani sasa hivi nahakikisha mume wangu unanenepa. Yaani nataka ule na ule tena.
Wacha.
Ngoja kwanza nikulishe kipenzi changu.
Nilishe, nilishe, nilishe.
Hata ndugu zangu wananijua mie. Oh, najua kukea, nimebarikiwa du du du, yani du du du, oh baby du du du. Ah, mimi nawe tunaenda, my baby, mimi nawe tunafanana, my baby, mimi naye tushashibana, my baby, mimi naye tutaoana, my baby, I do.
Mume wangu, mbona kama kuna mtu anagonga?
Geti hapo.
Eh.
So watoto wanachezea chezea geti hapo.
Hapana. Umesikia tena? Umesikia?
Hebu ngoja niangalie, ngoja niangalie.
Sawa.
Wewe. Wewe vipi? Hebu njoo. Nani? Sogea, sogea, sogea. Sogea kwanza, sogea. Amekuleta nani?
Naishi hapa.
Wewe amekuleta nani hapa?
Nimekuja kwa miguu yangu. Fozi, kumbe unaishi hapa na unaishi na mwanamke.
Agi, hebu nisikilize kwanza. Wewe hapa amekuleta nani kwanza?
Nimekuja mimi na miguu yangu na nimekufuatilia toka kule kazini kwako.
Sasa wewe unaongea vitu ambavyo vijui wewe umeona hivi nakaa na mwanamke.
Nimeona ndani huku umeingiza mwanamke. Ina maana hapa kumbe unaishi na mwanamke, si ndio?
Sikia, nisikize Agi, nisikize Agi, nisikize. Unajua, nisikize, nisikize kwanza.
Yaani
Wewe unaongeaje vitu ambavyo huvijui? Wewe umeona mimi naishi na mwanamke hapa?
sio kwamba vitu sivijui. Fozi, nimekufuatilia toka kule kazini kwako. Na nimeona kwenye gari umebeba mwanamke na umeingia mpaka hapa ndani. Huyo ni mwanamke wako na unaishi naye hapa eh?
Nisikilize Agi, unajua unaongea afu taratibu, ongea kwa sauti ya chini.
Yaani huwezi kuniambia niongee taratibu. Leo siku ya tatu Fozi. Kwa nini upokee simu zangu?
Nilikuwa busy mambo mengi.
Message kwa nini ujibu?
Nilikuwa busy Agi, kwani uelewi?
Leo siku ya tatu Fozi.
Afu ongea taratibu, unajua huku ndani kuna wazazi unajua hapo ndani.
Fozi, Fozi, siku ya tatu Fozi.
Ni wewe mwenyewe.
Ha? Kweli? Fozi, leo mtana kujazia watu nasema.
Kwa sababu gani?
Nitakujazia watu.
Agi, hebu sikiliza. Unajua kuna vitu juu wewe Agi nisikilize, unajua hebu kuwa na utaratibu basi.
Yaani kwa hili Fozi siwezi kukuelewa.
Kuwa mtaratibu basi.
Siwezi kukuelewa hata kidogo.
Vipi?
Hamna vipi hapo lana?
Wewe Fozi. Mbona muda wote kuna nini huko?
Nakuja kuna kidogo tunaelekezana kitu hapa.
Sio nakuja. Mungu, umekuja muda mrefu.
Fozi, unasikia?
Ninachokitaka hapa nimefuata nguo yangu tu. Naomba unipe nguo yangu niondoke.
Fozi.
Nguo gani? Nguo gani?
Fozi, usijifanye kama hujui. Usijifanye kama hujui.
Mume wangu, hebu subiri. Huyu ni nani?
Ni nahisi atakuwa amechanganyikiwa.
Sio nimechanganyikiwa.
Kwa hiyo dada, hebu subiri, subiri, naomba niongee naye.
Fozi, nataka nguo yangu ya ndani.
Kwa hiyo mume wangu, yaani huyu kachanganyikiwa, aache nyumba zote aje hapa.
Hapo sasa.
Naomba uniambie vizuri.
Hapo sasa. Yaani hapo akwambia mimi ninachokitaka hapa nataka nguo yangu. Nguo yenyewe ni nguo ya ndani.
Eh?
Ndiyo, nguo ya ndani.
Kuya ndani?
Wewe Agi, wewe hivyo Agi.
Ndiyo. Fozi unakataa nini au nijaze watu hapa?
Hivyo una kiti, wewe una kiti mambo.
Nijaze watu. Ndiyo na akili. Na akili ndio maana nimekufuatilia toka kazini kwako mpaka hapa nyumbani kwako. Sina akili kivipi?
Aha, subiri.
Fozi, kwani mimi sikufahamu wewe?
Fozi. Hivi hizo nguo za ndani unachukua unaenda kuzifanyia nini?
Hapo sasa.
Sikiliza, huyu anachokiongea sio.
Nikusikilize, hebu subiri. Mimi iko kitu na ushahidi.
Mimi siwezi kumuelewa. Siwezi kumuelewa kwa chochote.
Dada, hebu subiri, dada subiri. Samahani, naomba subiri, naomba niongee na mwanaume. Mimi ni mwanaume wangu. Ngoja niongee naye.
Hata mimi alikuwa mwanaume wangu lakini ongea naye.
Subiri sasa, subiri, listen.
Ongea naye.
Fozi, unaweza ukaniambia hiyo nguo ya ndani umechukua umepeleka wapi? Fozi, mimi nakujua. Nimeishi na wewe. Ukiwa unadanganya najua, ukiwa wewe usinichanganye. Ndio maana kuna vitu sasa hivi vinabadilika humu ndani sielewi.
Sikia. Umeona mwanamke huyu anachokiongea sio ukweli bana.
Fozi, unajihusisha na uchawi?
Sio ukweli bana. Wewe unaongea.
Hebu nisikilize. Unajihusisha na uchawi?
Sasa mcho ya nini?
Huyu atakuwa ni mchawi huyu.
Nguo za ndani unapeleka wapi?
Huyu atakuwa ni mchawi huyu. Sasa nguo yangu umepeleka wapi?
Agi.
Hiyo nguo yangu ndani umepeleka wapi? Bora hata ungechukua t-shirt.
Agi unajua Agi unanidhalilisha unajua.
Fozi, ungechukua hata t-shirt mimi ningekuachia. Mara ya mwisho umeniacha hotelini na nguo yangu ya ndani sioni.
Sasa sikiza Agi, unajua Agi, unajua Agi, unajua wewe.
Ina maana wewe utadanganya, pia mimi nitadanganya. Mimi si mke wako. Mara ngapi humu ndani natafuta nguo za ndani? Mara ngapi? Nishai kukuuliza mara ngapi humu ndani? Isikute hata mambo yangu yanayumba huko kazini, wewe ndo sababu.
Hapana bana, wewe vitu vingi ambavyo unakuwa unavitaka kuvifanya vinakuwa vigumu hivyo bana.
Fozi,
Hebu sikiliza.
Mwanamke wako si ndo huyu? Hata kama wewe umemuoa, mimi hayo hayanihusu. Ninachokitaka hapa nimefuata nguo yangu tu. Naomba unipe nguo yangu niondoke. Yaani hapa siwezi, yaani Fozi siwezi kukuelewa kwa chochote. Nataka nguo yangu. Mapenzi mimi na wewe basi. Ishi na huyo mwanamke wako.
Sasa
ongea na huyo vizuri, ukirudi ndani tutamalizana vizuri. Ninachohitaji uniambie hizo nguo za ndani unazochukuaga huwa unazipeleka wapi? Usiponiambia Fozi, leo ndio itakuwa mwanzo na mwisho.
sikia Lolini, unajua sasa hivi unajua
Oe, Fozi, naomba nguo yangu niondoke.
Agi, unajua ushanikosea mpaka dakika hii, unanielewa?
Yaani nitakujazia watu.
Ulishanikosea. Alafu unaelewa.
Nimekosea kitu gani?
Sasa nisikize basi, nisikie tutaongea. Mimi na wewe tutaongea, nisikilize mimi.
Nimekosea kitu gani? Tutaongea nini?
Sasa wewe unielewe.
Mimi na wewe basi. Ushanikataa mbele ya mwanamke wako. Mimi na wewe basi. Nataka nguo yangu niondoke.
Hamna shida. Kuna mahali ipo basi. Sawa, kuna mahali ipo. Nisubiri hapo dakika mbili nakuja nikakupatia.
Fozi usipotoka na nguo. Fozi usipotoka na nguo.
Sawa basi, nisubiri hapo.
Nitajaza watu wa mtaa wote.
Nisubiri hapo. Nisubiri hapo dakika moja. Sawa.
Fozi niko hapa nje stoki.